Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakipata kashfa kutokana na kuto kufanya vizuri kupitia ukurasa wake wa YouTube alikuwa ni Harmonize. Lakini pia vile vile Harmonize alipata tena kashfa baada ya kufanya vizuri tena kwa ghafla. Tunasema kwamba walimwengu hawana jema. So kitu ambacho kilimkuta Harmonize ni kwamba kama unakumbuka vizuri, nataka nikupe kwanza kama flashback and then tuendelee katika story ya leo. Ni kwamba Harmonize alivyotoa ngoma yake ni kwamba haikupokelewa vizuri on the spot. Yani nazungumzia ngoma ya Sandakalawe au official video haikupokelewa vizuri moja kwa moja, lakini akatoa pia Zuchu siku ile ile na video ya Zuchu ilifanya vizuri kiasi kwamba ilipita Harmonize kama vile mara mbili yake. Ni kama video ya Harmonize ikiwa kipindi video ya Harmonize ikiwa na views 300,000, video ya Zuchu ilikuwa na views 900,000. Lakini ghafla tu ni kwamba video ya Harmonize ikafanya vizuri na ikaipita nyimbo ya Nyumba Ndogo ya Zuchu. Sio tu Nyumba Ndogo, ikaipita na Kamata video ya Diamond Platnumz na Salute video ya Alikiba. Watu wakaanza kumjaji kwamba Harmonize bwana alikuwa akinunua views na vitu vingine kama hivyo, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinajionyesha kama vile ukitazama kwa kipindi kile ni kwamba video ya Harmonize ilikuwa inaongezeka zaidi views, like na dislike zilikuwa haziongezeki perpendicularly. Lakini pia vile vile ukiachana hayo yote, kukawa kuna mpaka sifa ambazo watu wakawa wanasema kwamba bwana video kuna baadhi ya watu au page nyingi tu za WCB ambazo zilikuwa ni fan base ya WCB zikawa zinasema kwamba zinamuita Harmonize kwamba ni 5G booster aka Robot Boy aka Pro Max Booster. Ni kwamba watu wengi sana wakawa wanamuita kwamba views bwana wa Harmonize alikuwa akiwanunua. Lakini sasa kwa upande wa Alikiba na yeye pia video yake ilikuwa ina hali mbaya. Yaani tokea atoe video yake, ametoa video siku moja baada ya Diamond kutoa video yake ya Iyo, ambapo video ya Iyo ilikuwa inafanya vizuri sana. Sasa Alikiba alivyokuja kuachia video yake ni kwamba ndani ya lisali moja ilikuwa ina views 28,000. Ukiangalia kwa video ya Iyo ya Diamond Platnumz ndani ya lisali moja ilikuwa tayari ina views 211,000, ambapo watu wakadai kwamba Diamond amevunja rekodi mpaka ya Harmonize, kwa sababu Harmonize ndo alikuwa akiongoza, kwa sababu video ya Harmonize ile ya Attitude ambayo alimshirikisha Awilo Longomba ni kwamba ilikuwa inakimbiza kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa Harmonize, kwa upande wa Alikiba, na yeye pia baada ya kuona kwamba hayo mambo yametokea, maana baada ya lisali moja ilikuwa na views 28,000 and then baada ya masaa mawili ikawa na views 48,000. Hii ikawa kama vile ni fedhea, watu wakawa wanamkashifu na kumkejeli Alikiba huko katika mitandao ya kijamii, inazungumzia huko Instagram, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, watu wakidai kwamba mashabiki wa Alikiba wanamtia aibu, waende wakatazame video ya Alikiba huko YouTube. Video inakwenda kwa jina la Jealous ambayo amemshirikisha kijana mmoja hivi kutokea Nigeria anayefahamika kwa jina la Mayakun, ambaye huyu bwana ni msanii ambaye yuko katika lebo ya Mayakun, yeye ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya Davido, yani huyu ni msanii wa Davido. Sasa Alikiba bwana, kukawa na comment nyingi sana watu wakiwa wanamuandama. Kwa mfano hapa anaitwa Bryce, anaitwa Bwise TZ, amesema kwamba bwana, views don't lie by likes and trending fake views. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya comment ambazo watu walikuwa wanamdondoshea Alikiba kutokana na kitu ambacho kilitokea ghafla tu. Baada ya masaa 12 video ya Alikiba ikawa imefikisha views milioni 1, wakati Diamond yeye ndani ya masaa 13 ikawa na yenyewe pia na milioni 1, lakini jinsi zilivyoanza huku base yake ilikuwa ni mbovu. Nazungumzia video ya Alikiba. Lakini mpaka sasa hivi sasa ukiangalia hata katika issue nzima ya like ni kwamba video ya Diamond Platnumz ilikuwa ina masaa 13 ikiwa na views milioni 1, sorry, video ya Diamond Platnumz bwana ilikuwa ina masaa 13 ikiwa na views milioni 1, wakati ya Alikiba ina masaa 12 ikawa tayari na yenyewe pia ina views milioni 1, lakini like za video ya Alikiba ilikuwa ni 23,000, tofauti kabisa na video ya Diamond like zake zilikuwa ni 55,000. Ukiangalia pia trending ni kwamba video ya Alikiba ilikuwa namba 11 on trending na video ya Diamond ikawa ni namba 1 on trending. So watu wakasema kwamba Alikiba bwana amenunua views, yani ameiga kitu ambacho alishawahi kukifanya Harmonize, zile shutuma pia zinamuhusu Alikiba. Sasa huyu jamaa huyu Bryce TZ amesema kwamba bwana, views don't lie by likes and trending fake views. Kwa hiyo akawa anasema kwamba ni Views ya wadanganyi ni kwamba ukitazama like na trending unaonyesha kabisa kwamba Alikiba amenunua views. Sasa Alikiba akaja akamjibu huyu jamaa akasema kwamba never and I will never, why you getting jealous? Anasema kwamba ni never, anamaanisha kwamba ni yeye kamwe hajawahi kununua views na wala hatofanya hivyo. Kwa nini unakuwa na wivu? Yani hii jealousy ni kwamba ni vile vile ni title ya wimbo wake huo ambao umeleta hizi contradiction zote. So hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana mpaka sasa hivi, bado ni kitu ambacho kinazungumziwa kweli kweli. Yani ni kwamba views wa Diamond Platnumz ikiwa nyimbo yake na siku mbili ina views milioni 2, lakini nyimbo ya Alikiba ilivyokuwa bado ina siku moja ilikuwa ina views milioni 2, lakini like zilikuwa 40,000, wakati like za Diamond Platnumz zilikuwa ni 76,000. So watu wengi sana wamekuwa wakimjaji kwamba Alikiba bwana amefuata nyayo au amejiingiza naye pia katika zile zile kashfa ambazo zilikuwa zikimwandama mtu mzima Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi sasa ukifika tena bado number 1 on trending ni video ya Diamond, namba 2 ni Alikiba kwa upande wa muziki, ambapo video ya Diamond ikiwa na views milioni 2,500,000 ikiwa na siku tatu, lakini siku mbili tu video ya Alikiba ina views milioni 2,500,000. Of course kwenye swala zima la like bado video ya Alikiba ina like 49,000, video ya Diamond ni kama almost mara mbili yake, yani na like 83,000. So watu wamekuwa wakizungumza sana na kudai kwamba Alikiba bwana amenunua views na wala ameamua, yani kama vile amepanic kutokana na kwamba video yake ilikuwa haifanyi vizuri, yani amenunua views. So Willy Platnumz TZ amekuja kuweka maoni yake na kusema kwamba on trending hawezi kaa kwa kuboost, kwamba yani japokuwa video ya Alikiba ina views wengi kuliko ya Diamond, lakini bado hawezi kuwa on trending kwa sababu yeye ameboost views. Huyu hapa mwingine Faraja New amesema kwamba Kiba ni habari nyingine, mziki mzuri bila kiki. Huyu hapa Marcel Salum amesema kwamba bwana, tunajua kabisa kwamba Kiba bado yuko na views milioni 1,500,000. Edward Kaise amesema kwamba bwana, haya huyo milioni 2,500,000, milioni 3 kwa siku tatu, na Kiba ana milioni 2,500,000 kwa siku mbili. Huoni kwamba Kiba ni zaidi ya moto wa gesi? Huyu hapa anaitwa Champagne Popie anasema kwamba Alikiba bado yuko Konde Gang kwa maroboti. Yani huyu anadai kwamba Alikiba ameenda Konde Gang kwa ajili ya kwenda kupata swala zima la kubostiwa views. Huyu hapa anaitwa Eddie Wayne anasema kwamba bwana, upate views milioni 2,500,000 kwa siku moja uwe trending namba 2, si uongo huu jamani? Ya huyu ameshangaa kutokana na hiyo issue nzima ya trending. Comment ni nyingi kweli kweli. Kama huyu hapa Mula 38 3 38 8 amesema kwamba ndoto za mchana wale watwaruka pre, amesema hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Sir Enoch Msodoki amesema kwamba kuna mtu like hazipandi, kuna uhuni hapo umefanyika. Yanamaanisha kwamba video ya Alikiba like hazipandi, kwa hiyo wanapanda views lakini like hawapandi. Kwa hiyo anahisi kabisa kwamba kuna uhuni umefanyika. Je, wewe ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili? Unahisi kama vile kweli Alikiba amenunua views kutokana na mwenendo wa video yake ulivyokuwa unakwenda, like hazipandi, na ukizingatia ndani ya masaa mawili ilikuwa na views 48,000, lakini video ya Diamond ndani ya masaa mawili ilikuwa na views laki almost, ndani ya lisali moja tu video ya Diamond ilikuwa na views 200,000. Sasa ghafla tu sasa hivi video ya Alikiba imeipita video ya Diamond. Unahisi kama vile kuna manunuzi ya views au la? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.